Naam, msikilizaji, nimefunga safari kutoka ofisini hadi Kibera ambako nakwenda kumtafuta mzee Ali. Atatujuza zaidi kuhusiana na historia ya watu wa kabila la Wanubi ambapo wanasema wanatoka Sudani. Tutafahamu sasa zaidi kutoka kwa mzee Ali. Salamu alaikum mzee.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za hapa?
Salamu, alhamdulillah.
Naam, nzuri kabisa mzee wangu.
Habari yako? Naam. Mimi naitwa Ali Yusuf Abdalla. Mimi mwenyewe nimezaliwa hapo Kibera, 1934 hapo Kibera.
Makala ni Changu Chako Chako Changu, RFI Kiswahili, nami Ali Bilali, na leo tunazungumzia kuhusiana na historia pamoja na tamaduni za watu wa kabila la Wanubi. Nimefunga safari, nimeambatana na mwenzangu Emmanuel Richard Makundi hadi Kibera ili kufahamu zaidi historia ya watu wa kabila hili, na nimekutana na mzee hapa nyumbani kwake
Historia ya Wanubi ni mrefu, tuseme Wanubi hasa maskani yao walitoka Sudan. Walikuja na wazungu kutoka nini Sudan, na wakapitia nini Uganda. Sasa hapo Uganda walikuwa wazungu walikuwa wanataka waishi huko Uganda, lakini wakakuta Waganda wana nini yao kiongozi yao, hawakuweza kukaa, wakatoka, ndio wakaja wakaingia hapo nini Naivasha. Hapo Naivasha ndio Wanubi wakaishi hapo kwa nini kwa hapo Naivasha, na mpaka sasa kuna ile msingi ya Kibera, watu ya Kibera wameanza kuishi wapi? Naivasha, Lake Naivasha, kwa sababu wazungu Wanubi walikuwa na kiongozi anaitwa Umar Basha. Yeye ndio alikuwa kiongozi wa Wanubi wakati walipokuwa na wazungu wanatoka. Sasa unajua kila mahali lazima iwe na kiongozi. Sasa yeye ndio kiongozi ya Wanubi kutoka nini Sudan. Lakini walipofika Lake Naivasha, wazungu wakaona hapana, kiongozi wetu wakaona ya kuwa hapana, hapo ndio hiyo mwisho tu, wataturudi, hatuwezi kuwa tunaendelea mbele. Alafu wazungu wakafanya hila wakamuua. Ndio nasikia naita Naivasha, hii ni jina ya huyu kiongozi ya Wanubi. Aliuawa, alipewa nini sumu hapo nini Naivasha. Ndio nasikia naitwa Naivasha, yeye anaitwa Naivasha, ndio imewekwa nini Lake Naivasha. Sasa wazungu Wanubi hawakuwa sasa na kiongozi. Kuna viongozi lakini kuna moja wapo lazima iwe kiongozi ya kubwa, na kuna wengine. Sasa walipomuua nini Basha, sasa wazungu wakapata nafasi, wakapata nguvu sasa ya kuweza kufanya vile wanavyoweza. Sasa ndio wakatoka Naivasha wakaja hivi wakaenda mpaka nini hii mpaka ya nini ya Tanzania na Kenya inaitwa nini?
na Kenya,
Namanga. Walipofika hapo Namanga nao German walikuwa nayo, walikuwa wanataka kuja kuingia Tanzania. Basi hapo wakapambana na Uingereza. Uingereza ikatoa nini, wakamtoa nini German. Sasa ikawa sasa Waingereza wanataka kuingia Tanzania, sasa ikawa ngumu. Sasa ndio naona wamefika mahali ambapo sasa hapo ndio Wanubi
Kaishia hapa
wakaishia hapo. Sasa kwa wakaona watu tufanye nini, watu turudi. Sasa walipokuwa wanarudi wanaingia hapo nini hapo, nimesahau jina sasa
hapa hapa nchini Kenya
ni hapo sasa. Sasa wametoka Tanzania wameingia hapo Kenya, hapo pande ya Ukambani hapo Machakos. Wakaingia, ilikuwa kuna nini watu
hakuna watu, tambarare tu.
temporary tu. Sasa walipokaa huko wakaona hapana, sisi watu tuelekea upande huu. Wakaja wakaingia hapo nini haizuru tuseme tu mwingie Ukambani. Sasa wakaja wakaweka nini yao Uingereza, wakaweka nini yao hapo nini naitwa tuseme ukiwa hapo Ngara pande hii inaitwa nini Kileleshwa. Wakaweka Kileleshwa. Sasa hapo wakaweka nini yao. Sasa kutoka kule Sasa Uingereza wakawa wanatafuta mahali ambapo wataishi kwa sababu wameshapata wale watu wataweza kulinda wao sasa, kwa sababu majeshi ya Wanubi ndio walikuwa peke yao tu, hakuna kabila ingine. Wakaja hapa hapo Ngara, walikia hapa, waliishi hapa, alafu walipotoka Ngara ndio wakaingia hapo Kibera hapa. Sasa hapo Kibera wazungu wakaleta Wanubi hapo Kibera. Sasa wakaenda wakajenga hapo nini, hapo Kenyatta inaitwa nini, City Mortuary hapo. Hapo ndio mwisho wa Kibera, na pande hii ikawa hapo Mpala hapo ndio ikawa sasa. Na kutoka hapo nini Ngong Road to Lang'ata Road 4197.9 wazungu walimpa nini? Walimpa wazungu, walimpa Wanubi. Sasa hii yote mahali ambapo ilikuwa imepeana kwa wazungu.
Lakini sasa mzee, kabla ya kukata kauli, umesema kwamba kiongozi ambaye alikuja na Wanubi kutoka huko Sudan alipofika Naivasha wazungu walimuua.
Naam. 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 Ndio
Kuanzia hapo sasa, nani ambaye alichukua nafasi yake?
nafasi yake sasa ikawa jina tangu milele jina ikanishinda, lakini unajua tu lazima iwe na kiongozi, haizuru siwezi kujua jina isipokuwa number one, number two lazima iwe na kiongozi. Sasa yule alipokufa sasa ikawa sasa wazungu kuna kiongozi lakini sasa hana nguvu kama yule vile alivyo kwanza.
Yule wa kwanza. Lakini sasa ukiangalia lengo hasa ilikuwa ni nini kutoka Sudani kuja Kenya na wakajaribu kuelekea tuseme Tanzania, lengo ilikuwa nini hasa?
Si askari wewe kama askari unafanyiwa vile unataka, vile unatakiwa ndio utafanywa. Wazungu ndio wakawa nini, wakaenda wakachukua Wanubi, ndio Wanubi wakawa sasa askari. Na wakati yule ilikuwa wanajua Afrika ilikuwa bado hata Kibera hii Nairobi hii ilikuwa ni ya Masai. Kulikuwa hakuna kabila ingine hapa, ilikuwa hii pahali yote ilikuwa ya Masai tu.
Na tuseme sasa Wanubi waliingia nchini Kenya hata kabla ya uhuru wa Kenya, si ndio?
Hii uhuru juzi juzi bwana, ikiwa mimi nimezaliwa 1934 sasa hii hapo huwezi kuuliza uhuru namna gani hapa, imetosha. Umejua tumeingia hapa bila kuwa, haikuwa na uhuru.
Na sasa hivi kama unavyosema Wanubi waliletwa hadi hapa Kibera.
Naam.
Wanubi wana nafasi gani katika safu ya uongozi hapa Kenya?
Tulikuwa kuna viongozi ambao walikuwa wazee, walikuwa tuseme kama huyu ndio tulikuwa tuseme tulikuwa na kiongozi ambao jina kidogo imepotea, lakini tuendelee, itakuja tu polepole, tunaenda tuna point itakuja. Naam.
Lakini ukiangalia sasa mzee, kwa hali ilivyo, unafikiri Wanubi
Naam. Naam.
wanabaguliwa nchini Kenya?
Ubaguzi ilikuwako mpaka sasa, bado hatujakuwa sasa, bado tunabaguziwa kwa sababu kwa nini tumepewa 288? Si ni dhulma? Na sisi 4197.9 ni yetu, kwa nini hatukupewa hiyo? Kwa nini tumepewa 288? Si hii ni dhulma, tumedhulumiwa. Na hii bado tutadai tu, hata kama tukifa watoto wetu watadai, kwa sababu ni haki yetu. 4197.9 ndio tulikuwa tumepewa kutoka Kenyatta tu Ngong Road. Hata kina golf, pahali ya kupiga hiyo golf hii yote ilikuwa ni pahali ya Wanubi. Lakini hawa wazungu walipoona viongozi Wanubi hawana viongozi wao wamekufa, sasa wanatumia vile wanavyotaka. Wajua kama mahali ambapo haina kiongozi, nani taongoza nyinyi, nani taonesha nyinyi njia? Si sasa itatumiwa tu vile wale watu wanavyotaka. Ndio.
Na sasa ukiangalia umesema kwamba mnabaguliwa kutokana na hamkupewa au hampewi kile ambacho mnachotaka.
Ndio. Naam.
Na nini kinachoendelea sasa ili
Sasa bado tunadai, bado tumechukua kwa sababu usiwache, chukua alafu tena nyosha mkono, usikatae kabisa, chukua ile alafu, kwa sababu haki iko, usiogope, chukua ile alafu ile ingine utadai tena. Naam.
Na Wanubi mnashirikiana vipi na makabila mengine?
Sisi ndio tumekaribisha makabila hapa, hakuna ya kuuliza tulikuwa tunaishi namna gani. Sisi ndio tuliwakaribisha hapa na tunakaa vile unavyoona sasa. Ukiona hapa sasa nini, wao ndio wengi kuliko sisi, lakini tunakaa tunaishi na wao. Naam.
Na ukiangalia mzee, unafikiri Wanubi hapa nchini Kenya wanakadiriwa kufikia kiasi gani?
Ujumla wote siwezi kuwa na fikira kuweza kujua kwa sababu Kisumu iko, Eldama Ravine iko, yani karibu kila mahali ya Kenya Wanubi iko. Sasa siwezi kukadiria nini fulani, nitakuwa nasema si maneno yako sawa kwenu, lazima.
Na kuna makabila ambayo unakuta ukienda Kenya unawakuta, ukienda Uganda unawakuta, ukienda Tanzania unawakuta. Je, kwa Wanubi wanapatikana tuseme ni Kenya tu?
Hapana, tuseme katika Kenya wako Kenya, Uganda wako, Tanzania wako, lakini wale wa Tanzania ndio wamepotea kabisa, lakini wako Wanubi huko Tanzania, lakini Uganda bado wako sasa watu na sisi. Naam.
Na vipi kuhusiana na utamaduni, tuseme lugha, mnajaribu kulinda tamaduni za Kinubi, tuseme kuwafundisha hata watoto ambao wanazaliwa sasa hivi kuzungumza lugha?
Mimi kwa kuona kwangu, kwa sababu panapo wazee hapaharibiki, na sisi sote tumelelewa na wazee walikuwako, lakini kwa muda wa sasa lugha itapotea, kwa sababu utakwenda nyumbani hapa namna utakuta watu nazungumza na watoto Kiswahili, na zamani huwezi kusikia katika nyumba Kiswahili, watu walikuwa wanazungumza Kinubi. Sasa ndio mimi kwa vile nimelelewa, ikafika sasa nikaona vile mambo ilivyo, lugha ya Kinubi itapotea. Ndio
Sasa ukiangalia umri wenu, umri unakwenda, na labda ni mikakati gani ambayo mnaifanya ili kuhakikisha kwamba lugha haipotei hata kabla ya kuondoka kwenu baadaye?
hiyo mimi nakwambia, siwezi kuficha, siwezi kusema ati itarudi, haitarudi, kwa sababu panapo wazee hapaharibike. Na sisi tukawa Wanubi wakawa hawana wazee. Nakwambia nikihesabu sisi watu wanne tu ambao ile mwaka ni watu wangapi?
Wanne.
Kibera mzima naona. Je, nani tufundisha watu? Nani tazungumza? Haizuru kwangu hapa nitazungumza, zee kwako nani tazungumza, kwa huyu nani tazungumza Kinubi? Watu wanazungumza Kiswahili. No.
Na unafikiri kwenye tamaduni za Wanubi ni kabila gani nyingine hapa nchini Kenya ambayo mnaingiliana kwenye tamaduni?
No. Hakuna kabila ambao hatuna ubaguzi. Kwa hiyo hata ukiona kama kuna harusi hapa utaona kila kabila na
Na mzee, nikushukuru sana na nikupongeze sana kwamba bado unakumbuka historia na tamaduni za Wanubi.
Naam. Na mimi vile vile nashukuru kwa vile mlifikiri mkaja kwangu hata kupata habari ya Wanubi.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kipo kwenye kabila la Wanubi ambacho wewe kama mzee ni kitu ambacho labda usingependa kuona kikiendelea kuwepo?
Kitu ambacho naona si mzuri kwangu, kwa sababu wale wa vijana hawaweki utamaduni yetu kwa njia sawasawa, kwa sababu utamaduni ya watu inakuwa watu wenyewe ndio mtuweze kutengeneza nini. Lakini sasa ukiona kama kuna harusi sasa hapo utaona kila kabila iko hapa. Sasa huwezi kujua utamaduni yetu itakuwa namna gani. Kama harusi iko hapa, unaenda utajua huyu ni Mnubi. Makabila hawa yote ambao unaona naishi hapa wanakuwa katika hii ngoma ya Kinubi. Basi inaonyesha misho yake itapotea.
Unafikiri kwa nini basi Wanubi mlipewa nafasi hapa Kibera, lakini miaka nenda rudi ni eneo ambalo limeonekana bado ni eneo duni? Kwa nini mmeshindwa labda kuliendeleza kama tunavyoshuhudia maeneo mengine?
Sasa hiyo Kibera hii haikuwa vile ilivyo sasa, na Wanubi walikuwa wana mashamba, tuseme walikuwa tu wanaishi kama makabila mengine ambao wanaishi katika hii. Haikuwa nini vile unavyoona sasa. Wazungu ndio wakaja wakafanya nini Fitina kwetu, wakaanza kukatakata maneno, naona kama yapo Woodley yote hii ilikuwa pahali ya Wanubi, wazungu wakajenga ndani yake hapa hapa Ngong Road yote pahali ya Wanubi. Wewe ulinipa mimi kitu tena, wewe ukaanza kuchukua. Sasa nitasema nini? Wewe ndio ulinipa, lakini baadaye tena wewe umechukua unatumia. Mimi nitasema nini? Mimi sina nguvu kwa sababu wewe ndio ulinipa, na saa yoyote utaweza kuchukua kitu ambacho ulinipa. Siwezi kuzuia kwa sababu kama ingekuwa yangu kabisa naweza kupigana na wewe, lakini ukiwa wewe unanipa, wewe utaniambia wacha, mimi ndio nimekupa hii ahadi. Sasa nitapiga wewe vita namna gani? Itakuwa ngumu.
Na makala ni Changu Chako Chako Changu, msikilizaji RFI Kiswahili, Ali Bilali mtangazaji wako Sependa Makuu, bado ningali nawe, na sasa tunazungumzia kuhusiana na utamaduni wa watu wa kabila la Wanubi. Bi mkubwa, habari za saizi?
Nzuri, habari zenu?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Fatma Abdi.
Fatma Abdi, wewe ni mwenyeji wa Kibera, si ndio?
Mi mzaliwa wa Kibra.
Unajihusisha na nini?
Mimi huwa najihusisha sana na mambo za culture ya Kinubi.
Yaani tamaduni.
Yeah, ndio.
Tupe kidogo tu kwa ufupi, wewe kama mtu kutoka kabila la Wanubi unaijuaje historia ya kabila lako? Chimbuko, walitoka wapi?
Mi kusema ukweli, mzazi wangu pande ya mama huwa pia ni mtu wa utamaduni. Sasa nimetoa historia kutoka kwa hawa wazee.
Naam, sasa tuangazie kuhusiana na tamaduni za Wanubi kwenye maswala ya ndoa, inakuwaje? Mnafanyaje?
Maswala ya ndoa kutoka zamani pande yetu ya Kinubi, nafikiri wazee wa pande yote miwili, pande wa kijana na pande wa msichana. Utakuta wazee wanakaa, wanaenda kuona msichana, tabia za msichana, tabia ya hawa wazazi, tabia vile hiyo familia vile inaishi, ni familia ya tabia aina gani. Kisha ndio unaona hawa wazee wanakuja kuongea na hawa wazee wengine, ndio kisha wanaanza kupanga mambo ya harusi. Harusi sasa kuna watu wa kina bwana wanakuja kuomba pande ya kina bibi.
Lakini kabla ya kufanyika harusi, kabla ya familia kuweza kukubali, pande zote kukubaliana, imeshawahi kutokea labda mvulana au msichana nampeleka mwenzie, alafu familia namkataa,
Nafikiri kwa tabia za Kinubi zile za kwanza ni wazazi ndio huwa wanapendekeza msichana ule kijana ya wataoa.
yaani wanamchagulia kijana wao msichana.
Yes, ndio. Wanachagulia msichana yao msichana kulingana na tabia ya ile familia. Kwa sababu zamani unaona hii familia inaweza kuwa tabia yao inaweza kuambatana na tabia yetu, ndio kisha ule msichana akija hapa asiwe msichana akuja kusumbuana. Sasa familia ndio huwa wanachagulia kijana msichana.
Na inatokea mara nyingi tuseme kuna kuwepo mwingiliano baina ya Wanubi pamoja na makabila mengine, aidha mvulana na muoa msichana ambaye kutoka kabila sio Wanubi, au msichana anaolewa na mvulana ambaye kutoka sio kabila la Wanubi.
Kwa zamani haingewezekana hata kidogo. Lazima Wanubi waoane kwa Wanubi ama Waislamu waoane Kiislamu, lakini sio kabila lingine ilikuwa ije uioe Wanubi. Hutapata msichana ya Mnubi ameolewa na kabila ingine, ama hutapata kijana ya Mnubi ameoa kabila lingine, isipokuwa ni Wanubi kwa Wanubi.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili na mtazamaji ambaye unatutazama hapa, nafikiri umesikia kabila la Wanubi namna lilivyo kabla ya kufikia kwenye makubaliano ya ndoa. Sasa tayari watu wameshakubaliana, familia zimekubaliana, wanafanyaje?
Familia wakishakubaliana wote wawili, kisha wanaongelelea mambo ya mali. Wakishakubaliana mali, kisha wanakubaliana harusi iendelee.
Kwenye swala la mahari, kuna makabila ambayo huwa wanaomba tuseme vitu, nasikia ng'ombe, mbuzi, lakini pia vinasindikizwa na pesa. Kwa Wanubi hili lipoje?
Kwa Wanubi sana sana huwa wanaomba pesa. Wanaomba pesa ndio iwe mahari. Na kuna tofauti ya mahari na kuna tofauti ya mali ya wazazi. Mahari sana ni kwa msichana ndiye anaenda kuomba mahari kwa sababu yeye ndiye anaenda kuolewa. Alafu kisha kuna mali ya baba na kuna mali ya mama tunaita dafa. Hiyo ni mali ya wazazi wawili.
Msikilizaji, nafikiri unasikia dafa.
Dafa.
Ehe, dafa mali ya wazazi.
Hiyo ni mali ya wazazi wawili.
Inakuwaje? Ni kitu gani ambacho kinaombwa tuseme?
Wanaomba mali. Wanaomba mali.
Inakuwa ni nini? Pesa?
Ni pesa. Wanapewa pesa. Tunaweza sema kwa mfano wakati especially hii rika yangu ilikuwa ikiolewa, sidhani ilikuwa ni mali nyingi sana. Nafikiri ilikuwa ni 1,500 peke yake. Ndio mali zamani.
Ndio mali ambayo familia ya msichana inaomba kutoka kwa mvulana ambaye amekuja kuoa.
Inaomba toka kwa mvulana ile inakuja kuoa. Alafu hapa kwa hapo kuna chakula. Kuna chakula ile ya kuja kula wakati wa nikaa. Wakati wakija kufunga ndoa, kuna watu wataitwa wakuje, wa jamii, wakuje wakae chini baada ya nikaa ndoa, sasa nayo ndio watapika hiyo chakula ili watu wakuje wakule. Ndio ndoa.
Unajua tunazungumza hapa, tuko mimi na wewe na wenzangu hapa, lakini kuna watu asilimia kubwa wanatusikiliza, wangependa kujua hiyo nikaa inafanyika vipi kulingana na kabila la Wanubi.
Kabla nikaa, nafikiri tunaweza kusema, tunaweza kuweka kama Ijumaa. Ijumaa ni siku ya kulete mali, na hiyo mali ina vitu nyingi sana ndani ya hiyo mali kabla ya hiyo pesa. Kuna blanketi, kuna chakula kama nyama, kuna mbuzi, tunayo kuku, tunayo kila aina ya chakula ile tunahitaji kuja kupika, unga ya ngano, unga ya mahindi, michele, kitu kama hizo. Ndio kwanza zinaletwa siku ya kwanza.
Nani analeta?
Watu wa kina bwana sasa ndio wanaleta hizo mali zote, wanaleta upande ya kina bibi. Kisha baada ya hiyo kesho,
Yaani kabla kuendelea, unajua ni tofauti kidogo na makabila mengine. Yaani tuseme familia ya bibi ndio ambao wanaandaa chakula, wanawaandalia wageni. Sasa tofauti na nyinyi, inabidi wale wageni ambao wanakuja ndio wanatakiwa walete chakula, si ndio?
ndio wale wakina bwana ndio huwa wanaleta chakula ya kuja kufunga nayo ndoa.
Ehe. Kupika. Ehe.
Kina bwana wakishaleta hiyo chakula, ndio sasa hiyo chakula inakuja kupikwa siku ya nikaa.
Na inakuwaje sasa, mnafanyaje? Ndio wameshaleta nini?
Wakishalete hizo chakula, ndio sasa sisi tunaandaliza hizo chakula, ndio kesho wakati wa kufunga ndoa, hawa watu wote sasa wanakuja kula hiyo chakula ya nikaa. Sasa baada ya ndoa, baada ya kushafungwa nikaa, sasa ndio hizo chakula inafanya nini? Ndio inakulika wakati hiyo ya ndoa.
Na wakati mnapokea wageni, hakuna lolote linafanyika kama kuimba, kama kucheza, mnafanyaje?
Nafikiri baada ya ndoa tukishapika chakula, watu wakishakula, sasa hizo ngoma hatutaipigia hapa. Hiyo ngoma sherehe zote huwa tunafanya upande ya kina bwana, kwa sababu bi harusi yenyewe atapelekwa kwa kina bwana baada ya ndoa. Sasa akishapelekwa huko, ndio sasa tunaenda kuandaliza sasa sherehe ya hiyo ndoa. Ndio sasa tunaweka derira, ama tutaanza na hina. Tukishaweka hina, tupake bwana harusi hina. Hina ni hii umaridadi ya mkono na miguu. Tukishamaliza hiyo, ndio sasa kesho yake sasa ndio sasa tunaenda kufanya fara. Fara maana yake ndio hiyo sherehe. Hiyo sherehe sasa ndio tutapiga ngoma kuanzia saa 2 mpaka asubuhi.
Na unasema pia mvulana, mwanaume amekwenda kuoa pia naye anapakwa hina,
Mwanaume kwanza ndiye anapakwa hina.
mwanamke hapakwi.
Watu wa kina bibi sasa baada ya mali kisha kuletwa, ndio sasa watu wa bibi nayo Sasa kwa sababu hiyo hina nayo inatoka huko kwa kina bwana inaletwa hapa, tunakuja kuandaa. Ndio sasa hiyo hina tutachukua jioni yake tupeleke kwa kina bwana ili tumpake tupake bwana na familia yake wale watakuwa hapo karibu.
Mhm.
Ndio sasa turudi tena, ndio sasa tufunge ndoa. Tukishafunga ndoa pia sasa tutachukua bibi tumpeleke kwao, tumpeleke kwake. Kisha nayo tuchukue ile derira, kuna kitu inaitwa derira. Hiyo derira nayo tutachukua tuipeleke kwa kina bwana sasa.
Hiyo derira ni kitu gani derira?
Derira kuna vifaa ndogo kama tuseme kama udi, kuna vimiti vimiti hivi ya kienyeji huwa tunaitengeza, ndio kisha tunaenda kumwekea bwana derira, tutamwekea kwa kichwa hivi kidogo, na hao marafiki zake pia na familia.
Mhm.
Ndio baada ya hiyo derira sasa sherehe tutaendelea nayo mpaka asubuhi.
Mhm. Naam, msikilizaji, makala ni Changu Chako Chako Changu, RFI Kiswahili, bado ningali nawe na tunazungumzia juu ya utamaduni wa watu wa kabila la Wanubi kwenye swala la ndoa. Nafikiri umesikia derira. Derira ni mchanganyiko wa udi, ubani, sijui mazagazaga mengi ambayo wanakwenda kupakwa bwana harusi pamoja na watu ambao wako pamoja kwenye familia. Nafikiri ni hivyo.
Hivyo ndio hivyo.
Ehe. Ndio sasa
Baada ya derira ndio nayo sherehe itaanza hapo kwa hapo, ndio sasa tunapiga hizo mangoma mpaka asubuhi.
kwa mfano mnapopiga ngoma mnasemaje?
Kupiga ngoma sasa si ni sherehe tayari, ni wimbo hapo moja kwa moja, tunasifu kina bwana, tunasifu kwa mfano
Ehe. Mnaimbaje kwa mfano? Ehe. Kwa mfano? Ehe.
japo kwa mi si mwimbaji lakini mi ni mwandalizi.
Ehe. Ni mwandalizi. Ila unaweza ukatueleza tu labda kwa maneno wanasemaje, eh?
Kwa maneno huwa wanasifu familia ya bwana, wanasifu familia ya bi harusi kwa Kinubi.
Lakini kwa Kinubi wanasemaje?
Wanasema gen makwana yaseme yaseme jede gen makwana taraseme hivi.
Mhm. Ikiwa na maana.
Maana yake kukaa na wenzetu ndio seme ndio vizuri, kuungana na wenzetu ndio mzuri, uwe tuungane tuwe watu moja.
Mhm.
Yeah.
Naam, na unakumbuka nimekuuliza swali juu ya mwingiliano wa makabila. Umesema kwamba zamani haikuwezekana Mnubi kuolewa au kuoa mtu kutoka kabila lingine, na sasa hivi lakini haifuatwi hilo. Sasa inakuwaje mnapoandaa sherehe tuseme ya msichana amekuja kuposwa au kuolewa na mtu ambaye sio kabila la Wanubi?
Nafikiri kwa hivi sasa tuko makabila nyingi
Tumeungana.
tumeungana wa kabila nyingi huko Kibra. Na kuungana kwetu sasa unakuta wasichana na wavulana wamesoma pamoja, wamelelewa pamoja, wamekaa pamoja. Utakuta sana sana kwa mfano, utakuta huyu si kabila la Kinubi, lakini wamependana na msichana wa Kinubi. Wakipendana hivyo utakuta sana sana, lakini inayo changamoto upande mwingine. Inayo changamoto kwa sababu utakuta Mnubi ama mzazi wa Kinubi hatataka kijana ule si Muislamu.
Mhm.
Atataka kijana lazima awe Muislamu ndio kisha aoane na msichana wa Kiislamu. Sana sana tuseme sasa Kinubi tunasema Kiislamu.
Mhm.
Ndio wapendane waoane. Kisha changamoto utakuta pande ya kina bwana hawatakubali na hiyo mambo ya kubadilisha dini. Lakini utakuta kijana atakuwa na msimamo yake, anataka dini na ataingia dini, kisha ndio waoane Kiislamu.
Mhm.
Nikaa hiyo ni Kiislamu. Na hizo kina fara kina derira hizo ni Kinubi. Kisha utakuta huyu kijana naye kwa sababu ameshapata marafiki ya Kinubi ama bibi ya Kinubi, atafata hiyo sheria ya Kinubi, atafanyishwa ile sherehe ya Kinubi vile Wanubi kwa Wanubi wenyewe huwa wanafanya.
Mhm. Na tuseme hapajawahi kutokea mvutano kama ulivyosema kuhusiana na swala zima la tamaduni hapa, kama Wanubi wao wanataka kutekeleza tamaduni zao, na tuseme msichana au mvulana wao pia wanataka kutekeleza tamaduni zao, haijawahi kutokea mvutano?
Hamna mvutano kwa sababu kabla ndoa Lazima familia wawili watakaa wasikizane. Familia wakishasikilizana, wanakubaliana na hizo masharti ile watapewa, na wakishakubaliana masharti ile watapewa, lazima ile masharti yetu ya Kinubi saa hiyo ndio inaenda kufanyika. Na ni utamaduni nzuri, utamaduni ya heshima, utamaduni ile inayo heshima yake kibinafsi. Sasa hata wewe ukiwa kabila ingine utaipenda ile utamaduni ya Kinubi, ndio ile bibi yako avalishwe ama afanyiwe, kwa sababu ni nzuri sana, yapendeza. Sherehe ya mwisho kwa hii harusi yetu ya Kinubi huwa ni sasa hiyo derira, hiyo fara, sasa hii ya usiku. Kisha hiyo usiku tukimaliza kama saa 10 kabla mwazini, kila mtu anaenda kwao na bibi harusi tayari yako kwake. Alafu tutakalisha bibi harusi kwake mpaka baada ya siku 7. Baada ya siku 7 bibi harusi na bwana harusi na familia chache lazima waje kwa kina bibi harusi, ndio sasa waje wajuane rasmi na kina bibi harusi, wazazi wa bibi harusi. Ndio watakaa hapa pia wapikiwe chakula, waandalie chakula, ndio sasa kisha waongeleshwe maisha ya nyumba, kisha ndio sasa wao wanaenda kwao na sisi tunabakia kwetu. Harusi itakuwa imebakia hapo, itakuwa imeishia hapo.
Ukisikia maelezo yako ni kama kuna mwingiliano fulani hivi baina ya tamaduni zenu kama Wanubi na Waswahili, ambao baada ya ndoa hufanya siku 7 kisha ule bibi harusi anakwenda kutolewa nje. Lakini pia kuna chakula ambacho huandaliwa kinaitwa kombe. Sijui kwenye Wanubi kipo chakula kinaandaliwa kutoka kwao na bibi harusi kinapelekwa kwa bwana harusi, ambapo inaelezwa kwamba siku hiyo hawatopika na siku inayofuata. Kwa hiyo kile chakula ambacho kililetwa kutoka kwa na bibi harusi ndicho ambacho watachotumia kwa siku hiyo. Hili kwenu lipoje?
Kwetu zamani kulikuwa kuna chakula bibi harusi akishapelekwa kwa kina bwana harusi, alafu baada ya siku 7 kuna chakula inapikiwa hapa kwetu. Chakula ikishapikwa kwa kina bibi harusi huwa wanazigawa kwa wazee ya familia ya kina bwana harusi. Itagawiwa karibu labda tuseme fungo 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 hivi, inaweza kuwa kama fungo 20 au 15 kwa familia ya kina bwana harusi. Hizo chakula ndio moja yao, ndio kisira, alafu kisha inapikwa kama kofta, kama mlabamia, hii mabenda. Hizo chakula zote zina mchanganyiko, inapikwa inapelekwa huko, zinagawiwa mafamilia ya kina bwana harusi. Lakini kwa saa hizi kulingana na gharama ya saa hii, bibi harusi akishapelekwa tu namna hii, hiyo siku hiyo hiyo baada nika chakula zitapikwa hapa kwa kina bwana harusi. Hiyo hiyo chakula ile ilikuwa zamani inapikwa inagawanywa huko. Hizi chakula zitapikwa pia isindikizwe na bibi harusi. Pia wale familia saa hiyo hiyo watapatikana wako huko huko, naye wanagawiwa huko huko. Lakini bibi harusi akishakaa kwa nyumba baada ya siku 7, kwa sababu bwana harusi hakukuwa amejuana na familia ya bibi harusi, wamepatiwa hizo time wakati ile hao watatulia na wale watulie, ndio kisha wataletwa hapa kwa kina bibi harusi, waje wakae, wajuane, wakule. Bwana harusi ajue familia ya kina bibi ni hawa.
Watengeneza vipi?
Sisi huwa tunapika unaweza pika bamia, unapika na nyanya, kitunguu, kisha unaweka nyama, alafu ndio kisha unaweka hiyo mabenda. Ukishapika hiyo tayari ni mboga, inaitwa bamia.
Inaitwa sasa bamia.
Alafu kisha kuna kofta. Kofta hiyo sasa mnanunua nyama ya kusaga, lakini mtatuanga. Yetu tunatuanga na kinu.
Mnatwanga nyama.
Mnatuanga nyama na kinu mpaka iwe laini kabisa, ilainike. Ikishalainika alafu mnaitengeza kama bolt boli hivi ndogo ndogo hivi, kisha mtaikaranga nayo iwe supu, supu pia nzuri. Ndio kisha sasa mnakanda unga ya mahindi na unga ya ngano, mnapika hiyo kisra.
Kisra nayo mnapika, ukishachanganya ngano, uchanganya ugali, kisha utapika hiyo kisra nzuri. Sasa hiyo ndio kama tutasema kama sima ama kama kitu yoyote ile unaweza kula na hiyo mchuzi. Kuna ingine pia unaweza pika hata gurusa. Hiyo gurusa nayo unakula na hiyo mchuzi. Pia iko sawa. Hiyo mchuzi pia hiyo ya kofta unaweza nunua mchele nayo upike nayo utakula nayo.
Na tukielekea kutamatisha mazungumzo yetu, labda unafikiri ni yapi mazuri ambayo wewe unafikiri yapo kwenye tamaduni za ndoa kulingana na Wanubi ambayo hayapo kwenye makabila mengine?
Nafikiri naweza sema utamaduni ya Kinubi ni utamaduni bado iko special kama utamaduni ya Kimasai. Unaona Wanubi utamaduni yao ni tofauti sana, ili kila kabila wanajaribu kuja kuitafuta hiyo utamaduni ya Kinubi, lakini hawapati. Unaona kama Masai nayo tamaduni yao ni nzuri tu, wako naye tu peke yao. Ndio sisi pia hiyo utamaduni yetu pia tunaisifu sana, ni tamaduni nzuri sana, na kila mtu huwa anaipenda hiyo utamaduni na anaipenda kuja kuiona.
Na nikushukuru sana. Bila shaka leo tumezungumzia kuhusiana na utamaduni wa ndoa kulingana na Wanubi, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanaenda sambamba na tamaduni za Wanubi, ikiwemo kwenye suala la mazishi, ikiwemo kwenye suala la baada ya kuzaa mtoto sasa wanafanyaje, familia inaendelea. Nafikiri tutakuja kuzungumza tena katika siku zijazo. Nafikiri mtakuwa tayari kutupokea.
Inshallah, mkiwa tuna maswali kuhusu Wanubi, mkija tutawapokeza